Wanafunzi wa shule tisa za msingi katika eneo la Kasemeni huko Kinango, kaunti ya Kwale wanashirikishwa katika zoezi la kuhifadhi na utunzaji wa misitu ya Kaya Mtswakara na Gandini. Wazee wa kaya na mashirika ya mazingira wametoa mafunzo ya uhifadhi wa misitu ya kaya ili kuzuia kupungua kwa mbegu katika msitu huo. Nicky Gitonga anasimulia zaidi.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Miani katika eneo hili la Kasemeni hapa Kinango, kaunti ya Kwale, ni miongoni mwa wanafunzi wa shule tisa wanaopokea mafunzo kutoka kwa wazee wa kaya na mashirika ya kimazingira yakiwemo idara ya misitu nchini, WWF na Colobus Conservation. Mafunzo haya yakilenga kuwafunza wanafunzi wanaotoka katika shule zinazopakana na misitu ya Kaya Mtswakara na Gandini namna ya kuhifadhi na kulinda misitu hiyo.
Nimejifunza hii kaya kuwa hawa wanyama ndio wanaotuletea watalii kwetu nchini. Kwanza tunafaa tuihifadhi hii misitu ili tuweze kupata mvua na hawa wanyama pia wapate makao yao ya kuishi.
Colobus imetupeleka katika kujivuna na kujifunza mengi kama kujua umuhimu wa kaya na mambo ambayo yamefanya wazee wetu katika kaya hizi kuitunza.
Na la ajabu ni kwamba hata wamechukua elimu hii kuipeleka hata kwao nyumbani. Tumeona wanafunzi wakipanda miti hata katika mazingira ya pale kwao nyumbani. Hivyo imetusaidia sana.
Haya yanajiri wakati idadi ya mbega katika misitu ya Kaya Mtswakara na Gandini imepungua na kufikia idadi ya mbega 43 pekee. Hali hii ikitajwa kusababishwa na uharibifu wa misitu, uwindaji haramu na mabadiliko ya tabia nchi.
Aina hii ya colobus ni Angolan black and white colobus, tunapata tu katika hili eneo letu la Kwale County. So misitu ya kaya ni miongoni mwa zile sehemu muhimu sana katika uhifadhi wa wanyama hawa. Colobus wanajulikana kama forest indicators. So ukiona kuna big troop ya colobus, that means there is a healthy forest around.
Hali hii ikiwasukuma wazee wa kaya kujitosa madarasani na kuwafunza wanafunzi mila na tamaduni za jamii ya Kimijikenda ili kusitisha dhana kuwa wazee wa kaya na misitu ya kaya inashirikishwa na masuala ya uchawi. Hali hii ikiwapatia motisha wanafunzi kujifunza masuala ya uhifadhi na utunzaji wa misitu ya kaya.
Sasa ambao wamebaki sahihi wanasoma ni wapate elimu na wajue mambo na mila, kwani ile msitu ni nini? Wasiuone ni msitu tu, hasha, ni msitu ambao una maana, una mandhari yake, kuna mbega pale, kuna kila aina ya wanyama. Kuna wanyama wanatafutwa katika ulimwengu huu, wanapatikana Mtswakara. Na kusema kweli, wanyama wote wanahifadhiwa. Wale wanyama sisi tunalinda. Ikiwa umemuua yule mnyama inakuwa vibaya, sisi tuenda ripoti kwa KWS.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Kasemeni, kaunti ya Kwale.